Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi, mchezo ambao utakutanisha vinara wa hapa nchini, au niseme kwamba mabingwa mara nyingi hapa nchini, Yanga dhidi ya Simba. Mchezo huo ambao umekuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yanaendelea kambini. Kambini ndani ya klabu ya Simba kuna mambo ambayo yanaendelea. Kambini ndani ya klabu ya Yanga kuna mambo ambayo yanaendelea. Hii yote ni kuelekea kwenye mchezo huo, japo kila mmoja anazungumza ya kwake kwamba huenda zikawa ni mbinu tu ambazo zinafanywa na vilabu hivi ili viweze kushinda kiurahisi kwenye mchezo wa siku ya Jumamosi. Sasa kunani ndani ya kambi ya Yanga? Saido na Ambundo nini wamefanya na kwa nini wameondolewa kunako klabu hiyo? Kwa nini Nabi ameamua kufanya hivyo? Hii hapa taarifa kutoka ndani ya kambi ya Yanga. Siku mbili kabla ya mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam zikiwa zimesalia tu kati ya Simba na Yanga, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi amewatimua Saido Ntibazonkiza kutoka huko nchini Burundi pamoja na Dickson Ambundo. Amewatimua kambini huko mjini Shinyanga. Habari za uhakika ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba sababu za kutimuliwa kwao inatajwa kuwa ni kutoroka kambini na kwenda mtaani kinyume na utaratibu. Simba na Yanga watakuana siku ya Jumamosi Mei 28 katika mchezo ambao utaamua nani atacheza hatua ya fainali, na timu hizo zinakutana zikiwa na kumbukumbu ya kugawana point kwenye michezo miwili ya ligi msimu huu. Hivyo tayari taarifa ndani ya Yanga kwamba Saido ameondolewa, lakini pia Dickson Ambundo ambaye amekuwa na wakati mzuri kwenye michezo iliyopita naye pia ameondolewa. Kwa nini? Kwa upande wa Ambundo kiwango chake ndio kilikuwa kinaonekana kinakuja vizuri, lakini pia wakati huo alikuwa anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Watu wengi watakuwa wanajiuliza, au ndio tabia ya wachezaji wa Kitanzania, wakiona tu wameingia kwenye kikosi cha kwanza basi mambo ya nidhamu yanaanza. Kwa upande wa Ambundo, hii ni mara ya kwanza kuondolewa kambini kutokana na masuala ya kinidhamu, lakini pia vile vile kwa Saido. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea? Unadhani ni mind game kwa upande wa Yanga au tu ni haya mambo yamejitokeza? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia, na tunazidi kufuatilia kiundani zaidi nini haswa ambacho wameamua sasa viongozi baada ya wachezaji hao kuondolewa. Tusubiri tuone nini kitakachotokea. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine.